Mabibi na mabwana, nipo hapa nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye angekuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Tuzo hizi za ujenzi na majengo za Afrika Mashariki zinalenga kuongeza ushindani miongoni mwa wadau wa sekta ya ujenzi pamoja na kuwa chachu ya utoaji wa huduma bora katika mnyororo mzima wa sekta ya ujenzi. Nawapongeza sana waandaaji wa tuzo hizi kwa juhudi zao katika kuleta pamoja wadau wa sekta ya ujenzi ili kutambua na kuhamasisha uvumbuzi na ufanisi katika sekta hii. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wote wanaowania tuzo hizi na kuhakikishia kuwa kwa kufikia hatua hii nyote ni washindi hata msipotangazwa. Hongereni nyote. Mabibi na mabwana, tunapokusanyika hapa leo tunasherehekea ubunifu, ustadi na kujituma ambavyo vinaendelea kuipa tasnia ya ujenzi nafasi muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi zetu na maendeleo ya jamii zetu. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni Embracing Digital Transformation in Construction. Inatufundisha kuwa mabadiliko ya kidijitali si hiari tena, bali ni lazima kwa maendeleo ya sekta hii katika karne hii ya 21. Katika sekta ya ujenzi, smart construction na sustainable construction zinahitaji kuwa dira yetu, si tu kwa sasa bali hata kwa vizazi vijavyo. Mabibi na mabwana, dhana ya ujenzi endelevu inachukua nafasi ya kipekee katika mijadala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Kila tunapojadili kuhusu mustakabali wa sekta ya ujenzi, hatuwezi kupuuza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunajenga kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Katika nchi zetu za Afrika Mashariki, tunahitaji kuwekeza katika miradi inayozingatia uendelevu, yani sustainability, na yenye athari ndogo kwa mazingira. Hii inahusisha matumizi ya vifaa vya kijani, nishati safi na ubunifu wa majengo yanayoweza kuhimili hali mbalimbali za hewa. Mabibi na mabwana, kutokana na maendeleo na ukuaji wa sekta ya ujenzi wa majengo, teknolojia za kidijitali zinachukua nafasi kubwa katika kuboresha ufanisi wa miradi ya ujenzi. Afrika Mashariki inapaswa kujifunza kutoka kwa nchi ambazo zimefanikiwa kuunganisha teknolojia hizi katika sekta ya ujenzi. Ni wajibu wa wadau wote wa sekta kuhakikisha kuwa tunatoa mazingira rafiki kwa uvumbuzi wa teknolojia hizi. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wabunifu, wahandisi na wadau wote wa sekta hii kuhakikisha kwamba kila mradi na wa ujenzi unazingatia masuala ya uhifadhi wa mazingira, kupunguza taka zinazozalishwa na kuongeza ufanisi wa rasilimali. Mabibi na mabwana, niwahakikishie kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kushirikiana na wadau wa sekta binafsi katika kuhamasisha ubunifu wa matumizi ya teknolojia za kisasa katika sekta ya ujenzi kupitia sera na programu mbalimbali ili kuhakikisha kuwa dhana ya ujenzi endelevu inatekelezwa kikamilifu.
Nawapongeza kwa mafanikio yenu na nawasihi muendelee kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko chanya. Napenda kuwashukuruni tena wote mliofanikisha tukio hili, hususan mgeni rasmi. Najua Una mambo mengi lakini umetuheshimisha, tunakushukuru sana. Karibu sana. Kwa msaada wake pia thabiti katika sekta ya ujenzi, tunakushukuru sana. Tutumie nafasi hii kuendeleza mazungumzo na ushirikiano unaoleta maendeleo ya kweli. Mungu ibariki Afrika Mashariki na sekta yetu ya ujenzi.